Rais wa Urusi Vladimir Putin ameapa kufikia malengo yake ya ushindi nchini Ukraine katika ujumbe wake wa video wa Septemba 30 iliyoenda sanjari na ukumbusho wa tamko lake la upande mmoja la mwaka 2022, akilenga kutoa maeneo manne ya Ukraine, na hii huenda ni kutokana na matamshi hivi karibuni ya Rais wa Marekani Joe Biden alipotangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Ukraine itashinda vita hivyo. Maafisa wa Kiev wanasema ulinzi wa anga uliharibu mashambulizi mengi ya ndege zisizo na rubani za Urusi zilizolenga mji mkuu wakati wa shambulio la ndege na makombora la Urusi usiku kucha. Hili lilikuwa ni shambulio la 10 la anga la Urusi kwenye mji mkuu wa Ukraine mwezi huu. Kamanda wa utawala wa kijeshi wa eneo lote la Kiev, Ruslan Kravchenko, alisema baadaye kwamba uchafu kutoka kwenye ndege zisizo na rubani zilizoharibiwa zilianguka katika wilaya 6, lakini hazikusababisha hasara na uharibifu mdogo tu. Mamlaka ya kijeshi ya Ukraine ilisema watu 4 wamefariki na 37 wamejeruhiwa na mashambulizi hayo ya anga ya Urusi katika muda wa saa 24 zilizopita katika mikoa ya Donetsk, Kherson, Kharkiv na Zaporizhia. Walisema Urusi ilirusha ndege zisizo na rubani 73 na makombora matatu kwa usiku mmoja, na kwamba ulinzi wa anga wa Ukraine uliangusha ndege 67 na moja ya makombora. Ukraine imeripoti majeruhi wengi kutoka kwenye mashambulizi ya usiku ya ndege zisizo na rubani za Urusi katika maeneo machache mpaka hivi sasa toka mnamo Septemba 29, huku maafisa wa ulinzi wa Urusi wakidai kuzitungua ndege 125 za Ukraine katika taswira ya siku ya Jumapili ya juhudi za Kiev za kutoa vita vilivyodumu kwa miaka 21 kwenye eneo la Urusi. Mimi ni Regina Baltazari. Hizi ni ripoti kimataifa.